Leo na kesho inshallah tutaeleza kuhusu zakatul fitri, kwa sababu yapendekezwa katika mazungumzo kuelezwa fiqhul hali, fiqhi ya hali inayo kwamba yatukabili. Kwa hivyo inshallah tumekabiliwa na yaumu Idul Fitr, na munasib zaidi ni kuelezwa kuhusu ibada za Idul Fitr, na ibada kubwa na ya kwanza ni zakatul fitr. Na darsa yetu ya leo tumepata bahati kuhudhuriwa na wazee wetu wawili ambao wote wawili ni katika ahli wud, watu wa mapenzi wa mwalimu wetu shekhe letu Sayyid Sheikh Bahasan Jamalillah, Sayyid Hassan Albeiti na Sayyid Hassan Al-Husaini. Tuwakaribisha sana na tuwatambua uwepo wao. Na Sayyid Hassan Albeiti huyu kila alikuwa akija hapa tumeshuhudia shekhe letu akimkadimisha, na sisi itakuwa ni mimbabi aula tumkadimishe na yeye, na tumwambia yeye ndo atakuwa na takhtimatu dars, kumalizia darasa inshallah. Na darsa yetu huwa ikimalizika saa 7 na dakika 50 mpaka 55, sababu ni watu wa kurudi makazini. Zakatul fitr ni zaka ambazo kwamba tumewekewa katika Uislamu, kama vile tumewekewa zakatul mal, zaka za mali. Na zaka za mali ni maalum kutokamana na hili jina tu zakatul mal, kuwa zatolewa kulingana na mali ya mtu. Lazima awe amebalighisha nisab, kile kiwango ambacho kwamba kitampasa atoe zaka katika yale mali yake. Ulama wakatuambia zakatul fitri ni zakatun lil abdan, ni zaka za mwili, za kutolea mwili, si za kutolea mali. Sababu zaka za mali mpaka sharti yule mtu awe nayo yale mali, lakini zaka za fitri sharti yake ni mtu kuwa na mwili, na hakuna mtu ambaye hana mwili. Kwa hivyo hiyo ni falsafa ya kutosha ya kutueleza kuwa sote twafaa kutoa, sababu ni kila aliye na mwili afaa kutoa. Kwa hivyo ni sote twafaa kutoa, bali si sote tu almukallafun tulokalifishwa, yani albalighu alaqil, alobalighi na mwenye akili, bali sote katika sinfi ya bashar, sote katika wanadamu, mpaka mtoto mdogo, mpaka aliye na kazi, ambaye hana kazi, mwanamume, mwanamke, kama ilivyokuja katika hadithi, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama zakata alfitri ala almar'ati warrajuli wa ala alhurri walabd, mpaka aliye huru na mtumwa pia hutoa zakatul fitri. Sasa endapo pale yule mtoto ni mdogo, hana kazi na hawezi kutoa, ndio lile jukumu lake akatwekwa yule ambao kwamba yuamwangalia, yani babake ama yule ambaye kwamba taklifu yake iko kwake, ikiwa babake ameondoka, yule anayemwangalia. Na zakatul fitr imekuja kwa jina hili zakatul fitri, zaka ya fitr, kwa sababu yatolewa pale Waislamu wanapofuturu katika Eidul Fitr, wanapowacha kufunga sasa wakaingia katika kula katika Eidul Fitr. Lakini zimekuja pia majina mengine katika hadithi. Moja katika majina ni zakatu Ramadhan, yani zaka za Ramadhani, kwa sababu zakatul fitri huwezi kutoa muda mwingine wowote mpaka uwe umepatikana, umeingiliwa na Ramadhani, ukapata kipande cha Ramadhani, kisha inapoingia sasa fitri hiyo Shawwal ndio ikakupasa. Huwezi kutoa zaka za fitri katika miezi mingine yoyote, Rajabu, Shaabani au baadaye Muharram. Kinyume na zakatul mal, waweza kutoa kwa mwezi wowote ule ambao kwamba mali yako yale itakuwa yashazunguka dori ile la kupitiwa na mwaka.
Na insha Allah leo tutaingia katika kuangalia baadhi ya hikma na fadhila na sababu za zakatul fitri, tupate falsafa yake ya kiuchumi na ya kiruhania, yani ya kidini. Kisha kesho insha Allah ndio tutaingia katika ahkami sasa, zapewa nani zakatul fitri, wapewa kwa kiasi gani, waweza kutoa wakati gani, chakula au pesa, maswali yote ambayo yako hayo ambayo yamefungamana na ahkam za fiqhi tutaeleza kesho. Fadhila ya kwanza na hikma ya kwanza ya kutoa zakatul fitri, kama ilivyo fadhila na hikma ya ibada nyingine yoyote, ni imtithalun li amrillah, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuambia toa, twatoa. Hatuna haja wala tusiwe na haja ya moja kwa moja mwanzo kutaka kujua hata hikma, tukitoa tutapata nini au faida yake ni kitu gani. Yatosha tu sisi kama mu'minun, Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametuambia toa, twatoa. Toa kiasi fulani, twatoa kiasi fulani. Kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kufanya biashara, basi ataka kufanya biashara paka na Mwenyezi Mungu, yani tuwe transactional. Tukitoa zakatul fitri na sisi tutapata kitu gani? Ni sawa kujua hikma ya kitu kwa njia ya kukifahamu kile kitu na kwa njia ya kuzidi kukielewa na kwa njia ya kuelewa fadhila yake ili kipate kukusukuma kufanya zaidi. Halijakatazwa hilo, kuchunguza fadhila za vitu. Lakini lengo la kwanza mtu ambao kwamba atakafanye ni afanye kitu lillah, nafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nimeelewa fabiha wa ni'ma, sikuelewa nitaelewa mbele. Kwa hivyo twatoa zakatul fitri kwanza ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Angalia, imekuja aya kuzidi kueleza haya na kusukuma. Imekuja haya aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amueleza mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mwenyezi Mungu amweleza mtume, amwambia waumini ni wale ambao kwamba hawatokuamini, yani hakuna mtu atafika daraja ya imani kwa kuamini mpaka wakufanye wewe ni hakimu katika mambo yao, kisha ile hukumu utakayoitoa hawatakuwa na haraj, hawatakuwa na dhiki yoyote katika nafsi zao ya kwa nini hukumu ya namna hii na nini. Wayusallimu taslima, na watasalimisha amri kwako kusalimisha kwa kila kitu yani. Kwa hivyo ubora wa kwanza uko katika sisi kusalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria imekuja kutuwekea kwa lazima tutoe zakatul fitri, sawa ni tajiri, sawa ni maskini, sawa ni mdogo, sawa ni mkubwa, sawa ni mwanamume, sawa ni mwanamke. Basi na sisi madamu ni amri tutatoa, hata kama mtu ni maskini hajafahamu ndani yake hikma ya yeye kuwa ni maskini, lakini akapaswa kutoa zakatul fitr. Fadhila nyingine na ubora mwingine uko katika hadithi pia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia zakatul fitri tuhratun lisaim, ni tahara kwa yule aliyefunga, min allaghwi warrafath, tahara kutokamana na laghu, maneno ya upuzi na maneno ya urongo na kila kinachoingia katika laghu, yani mambo ya kipuzi, warafath, na mambo machafu, maneno ya matusi, kuangalia machafu. Sote twajijua kuwa si wakamilifu. Lazima katika Ramadhani, haswa katika ulimwengu wetu wa sasa, kwa mfano tu mtu akiwa na hii simu tu, hata usipotaka wewe utaona mambo ya upuzi na mambo ya uchafu. Kwa hivyo zakatul fitri ikawekwa ili mtu akitoa ile zakatul fitri itamtahirisha, itamsafisha kutokamana na uchafu na upuzi na urongo aliousema katika saumu yake.
Zikishasafishika hizi ndio saumu ile itapanda kwa uzuri. Lakini laghu na rafath hizi zisifungamane na huququl ibadi, haki za waja. Kwa mfano ni urongo, ikiwa ni urongo umeusema wa kufurahisha baraza tu, jana kitu fulani fulani imekutoka tu lile la, na si kweli, yani ule urongo ule umeusema lakini haujamdhuru mtu. Huu urongo kama huu ndio unaoweza kusafishika na fitr, na ni katika madhambi madogo ambayo kwamba yasafishika kwa hasanat. Innal hasanati yudhhibna asayiat, mambo mema hufuta yale mambo maovu. Lakini ukiwa ni urongo ambao kwamba una madhara kwa watu, huo waingia katika kabair, ule ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioulizwa, yazni almuslim, huzini muislamu? Akasema qad yazni, aweza kuzini. Ayasriku almuslimu au yasriku almu'minu, mu'min aweza kuiba? Akasema qad yasriq, aweza kuiba. Alivyoulizwa ayakdhibu almu'minu, mu'min husema urongo? Akasema la. Akainuka akasimama akasema la, la yakdhibu almu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Kwa hivyo huu ni urongo wa upande wa pili ambao kwamba una madhara kwa watu. Lakini urongo yote miwili haifai. Alkidhbu haramun walau kana mizahan, hata kama ni mzaha. Pengine tu tukitaja kwa faida, urongo ulioruhusiwa peke yake kama ilivyokuja pia katika hadithi ni urongo sehemu tatu. Kutumia urongo ama kwa lugha za ulama tauria, maneno yanayofanana na urongo umeruhusika katika sehemu tatu peke yake. Sehemu ya kwanza katika vita, kwa sababu alharbu khada, vita ni kufanyana khada, kuhadaana. Kwa hivyo ukatumia pale lugha za kuhadaana au amali ya hadaa ili kumhadaa yule adui wako katika zani za vita, yani hapo imeruhusiwa. Pili, urongo wa maslaha katika kuwasuluhisha watu wawili. Ukatumia ule urongo, nia ni kuwasuluhisha watu wawili walioteta. Ukaenda kwa huyu ukamwambia maneno, bana, mtu fulani amekutaja kwa uzuri, amesema hakuna mtu kama wewe na wewe ni mkarimu na nini, ukamtondolea zile sifa zake, na pengine hakusema hayo, pengine amemtukana haswa, lakini wajua kwa ukimwambia maneno yale atafurahika na yeye ataregesha furaha, watapatana wale watu, umeruhusika. Na sampuli ya tatu ni kidhbul mar'ati ala zawjiha wa zawju ala imra'atiha, mwanamume kumdanganya mke wake na mke kumdanganya mume wake. Bali katika kusherehesha hadithi hii al-Imam Al-Ghazali asema huu urongo wa tatu huu baina mume na mke waweza kuwa hata si ruhusa, ni dharura katika kuiweka ile ndoa. Fika hadi ikawa ni dharura, usipomdanganya ile ndoa itavunjika. Au katika kumfurahisha. Na imekuja katika athar, yani Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na tabia wakati wa khilafa yake, alikuwa akitembea katika mji usiku, alikuwa akitembea kuangalia ahwalu ibad, hali za waja, wananchi wake. Basi akitembea akasikia kwa dirishani mume na mke wakizungumza. Yule mume akimsifu yule mke wake, utasema hakuna mke mwingine, hata huyo hurul ain hamfikii yule mke. Taban, mwanamke awe awapo ni mzuri kiasi gani, hatofikia uzuri wa hurul ain, na lazima atakuwa na mapungufu yake. Lakini yule mwanamume alivyokuwa akimsifu yule mwanamke, mpaka Saidna Umar akacheka, akamwambia Aslam, yule alikuwa akifuatana naye kijakazi chake, akimwambia hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ni urongo ambao kwamba Mwenyezi Mungu yuaupenda. Imekuja pia katika kisa kimoja cha kufurahisha, tusizame sana huku tukatoka katika mada.
Kisa hichi amekitaja Imamu Nawawi katika Al-Majmu', kitabu Al-Majmu', kitabu cha fiqh Shafi'i, amekitaja katika mlango wa janaba, na ni kisa ambacho kwamba kuwa kimesihi hakikusihi ni maqal, lakini yeye amekitaja kutoa mfano. Kisa cha sahaba Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika waliosilimu mapema katika maansar, na alishiriki vita vya Mu'ta pamoja na Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, akauawa. Alikuwa katika wale viongozi watatu, kwa hivyo sahaba mkubwa, na alikuwa ni mshairi yeye, ni hodari wa mashairi, wa kutunga mashairi. Basi yeye alikuwa na mke wake ambao kwamba yule mke wake alikuwa ghayura, yani alikuwa na wivu sana, hataki yule mke wake aoe mke mwingine au aende kwa mwanamke mwingine katika wale vijakazi wake yani. Sababu wakati utumwa ulivyokuweko walikuwa wale milkul yamin, wale waliomilikiwa, Muislamu alikuwa akiruhusu kuwaingilia. Uislamu ulikuwa ukiruhusu Muislamu amuingilie. Sasa yeye alikuwa naye yule mke wake, akamshika siku moja red handed, watoka kwenye chumba chake kile cha yule kijakazi chake, na yeye amemkataza, mwambia kwa lugha za ukali, yani nikikuona ukiingia kule ukitoka, mimi na wewe kwisha, bali utanitambua. Basi alivyomuona, riwaya hii yatuambia, akaenda ndani ya nyumba akachukua shafra, jambia, yani kile kisu yuaja nacho. Yule mwanamke akachukua kile kisu, amemshika leo, yuaja nacho kwa Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha akamwambia, mahlan, pole pole, ngoja ngoja, kuna nini mpaka visu? Yule mke wake akamwambia, nimekuona ukitoka kule, haina neno leo, hakuna njia nyingine, ulifanya tu. Abdullah ibn Rawaha, mimi sikufanya. Akamwambia, haiwezekani, saa hizi za usiku na watoka kwenye kile chumba, ulifanya tu. Sayyidina Abdullah ibn Rawaha akamwambia, mimi nitakuthubutishia kwa njia moja kuwa sisi mimi sikufanya. Akamwambia ehe. Akamwambia, sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza kusoma Qur'ani ikiwa tuko kwenye janaba. Ikiwa mtu yuko kwenye janaba kama tunavyofahamu hafai kusoma Qur'ani. Basi na hili ametuambia Mtume kuwa ni dhambi kubwa. Sasa mimi kukuthubutishia kwa mimi sikwenda kufanya kitu chochote kule, kwenda kumwangalia tu ni mgonjwa, nitakusomea Qur'an. Akamwambia sawa, soma. Sayyidina Abdullah ibn Rawaha alikuwa ni shair, ni mshairi. Mke wake yule zero, hajui lolote kwenye Qur'ani, pengine hiyo alhamdu na muawidhataini hizo za kuswalia kwenye swala ya faradhi. Basi Abdullah ibn Rawaha akaanza kumsomea mashairi, atana Rasulullahi yatlu kitabahu kama laha mashhurun fil fajri sati'u. Mashairi yani. Na mashairi kama tunavyoelewa yana zile kawafi, zile rhyming words huku mwisho. Mtu ambao kwamba hajui Qur'ani aweza kufikiri ni Qur'ani. Basi aliposikia zile kawafi yule mwanamke akakubali, akamwambia bahati yako leo ingekuwa halali yangu wewe. Kwa hivyo Sayyidina Abdullah ibn Rawaha huyo akatoka akaenda kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fadhahika hatta dhahara nawajidhu, akacheka Mtume mpaka magego yake haya, jino la mwisho huku likaonekana. Kwa hivyo urongo wa namna huu, urongo hafifu ambao kwamba waweza kuwa umetia mushkila katika saumu zetu, na rafath, uchafu mwingine kama huu na upuzi, pengine tumeuzungumza, tumeuona, kusafishwa kwa zakatul fitr. Kwa hivyo hii ni katika fadhila na hikma zake. Kisha hikma nyingine kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bado katika hadithi yake ni tu'matan lilmasakin, na ni kuangalia pia wale masakini wapate chakula, haswa katika ile siku ya Eid ambayo kwamba ni siku ya furaha. Si katika Uislamu Ikiwa mtu atakaa na furaha na ana chakula kilokamilika nyumbani kwake, wakati jirani yake au mwenzake katika Waislamu na waumini hana chakula, hajui ile siku itapita vipi. Kwa hivyo katika hikma zake pia ni kufurahishana sisi, ni idkhalu surur, kuingiza furaha na kuwalisha maskini. Na fadhila ya kuwalisha maskini ni kubwa sana, na adhabu pia ya kuwatenga na kutowalisha maskini ni kubwa sana. Alimamu Al-Ghazali huyo tulomtaja atueleza katika hikma za kufaradhiwa zakatul fitri ni kufaradhiwa sisi kupata fadhila za sadaqa na kufaradhiwa sisi kuepuka na adhabu ya kuacha sadaqa. Hichi ni kitu kikubwa sana. Angalia katika Suratul Maun, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuambiwa wamuona yule ambaye kwamba yuikanusha dini, yuikadhibisha dini ni gani? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule anayemsukuma yatima, hataki kumwangalia, na akija akawa na haja yule yatima akimsukuma. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Na angalia lugha ya Qur'ani, wala yahudhu, wala hahamasishi katika kulisha maskini. Kwa hivyo jukumu liko zaidi ya kulisha tu, si sababu kuwa mimi siwezi kulisha, sina pesa za kulisha maskini. Aa, makemeo yamekuja katika kuhamasisha kulishwa maskini. Huna wewe pesa ya kumlisha maskini, basi angalau kuwa katika wale wanaohamasisha kulishwa maskini. Kwa hivyo hili ni kitu ambacho kwamba chafaa kuangaliwa sana, ni jukumu na ni faradhi Mwenyezi Mungu ametuwekea sote. Unayo mali, huna mali, sote twapaswa kuwalisha maskini, ima kwa mubashara moja kwa moja, au katika kuhamasisha, kuarrange, kupanga michango yao na kuangalia mambo yao vile ambavyo kwamba yatakuwa. Angalia pia kinyume ya haya zilivyokuja aya za kueleza adhabu pia ya motoni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una wa sab'ina dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-aziz al-hakim wala yahudhu ala ta'ami al-miskin. Zilivyokuja aya zile za kueleza moto kuwa mtu atashikwa, Mwenyezi Mungu ataamrisha ashikwe, arushwe motoni, afungwe cheni, urefu wake dhiraa 70 kama qala subhanahu wa ta'ala. Kisha sababu ya yeye kufanywa yale ni kwa sababu alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la kwanza. La pili, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, na pia hahamasishi katika kulisha maskini. Na kuna watu hata sisi ambao hatuna pesa, kuna matajiri ambao kwamba lao zile zaka si faradhi, haingejulikana pesa yao kwa ugumu na ubakhili ambao kwamba uko kwa wanadamu. Kwa hivyo Alimamu Al-Ghazali huyo atuambia kule sisi kufaradhishiwa, hikma kubwa ni kuwa Mwenyezi Mungu ametufaradhishia, basi angalau katika maisha yetu isipitikie mtu katika maisha yake hakutoa kitu, au kapita mwaka mzima hakutoa kitu, ndio ikawekwa faradhi na sisi tutoe rahma yake ili tusiingie katika makemeo na adhabu kama alivyoeleza. Kwa hivyo haya ni machache katika hikma tunazozipata katika kutoa zakatul fitri. Na kuna hikma ya uchumi ambayo kwamba mpaka ulama mustaghribun, ulama wa nchi za Ulaya wametunga vitabu hasa kueleza hikma ya system ya zaka katika Uislamu, na wakataka itabikishwe kule kwao. Na ile zakatul fitri, yani mmoja katika ulama wa tarikh al-Imam al-Maqrizi atueleza katika baadhi ya dola za Kiislamu wakati wa dola Ayubia walikuwa wakitekeleza mfano wa zakatul fitri, lakini katika kila mwezi, Si lazima iwe ni Ramadhani tu, kila mwezi ikawa watu watoa zakat. Kwa sababu zakatul fitri ni kitu gani? Ni kilo 2.5 tu. Sasa kilo 2.5 hazitushindi kila mwezi kutoa. Sasa wakaitabikisha system ile wakati wa daula Ayubia kila mwezi, na ile system ikawatosheleza, ikawa hakuna njaa, kwa sababu kila mwezi kwatoka chakula. Tuko wangapi leo sisi Waislamu? Tuko kwa mamilioni. Sasa kila mtu akiwa atatoa kilo mbili mbili, twatoka kilo ngapi za mchele kila mwezi? Hazitutoshi kuwalisha maskini na ambao kwamba hawana chakula. Kwa hivyo kuna hikma kubwa sana ya system ya kiuchumi, economic system, katika hii zakatul fitr. Na kule kuambiwa sisi tutoe tu wakati wa Ramadhani na wakati wa fitri, yani wa Eidul Fitri, si kuwa tukome hapo, tuweza tukachukua mafunzo tukatabikisha katika miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana fil akhirati hasana. Insha Allah tutawakaribisha hawa wazee wetu wawili, mmoja wao kama walivyowafikiana wao wenyewe Said Hassan Al-Beiti, na namuona ndugu yangu rafiki yangu Mheshimiwa Medo, ikiwa hana haraka yeye pia tutafurahi akikurubia. Wala tafadhal mashkuran majur.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara. Sio ustadh? Hakika mtoto wetu shekhe wetu hapa Sheikh Muhammad, yale alikuwa nimetiania kuyazungumza ile falsafa ya zakatul fitri, yeye ameyazungumza na ameyazungumza kiuhodari sana, lakini naungana na yeye aliposema kwamba jambo lolote ambalo ni limekuja ni amri, usitake kulitilia sababu, usitake kutafuta falsafa. Maadamu Mwenyezi Mungu na Mtume wansema fanya jambo fulani, wewe fanya tu. Sasa ile falsafa na nini itakuja baadaye sasa, kwa sababu waweza kuwa na falsafa nyingi na usifanye, na kitu cha kwanza ni kulifanya lile jambo, kama alivyoeleza Sayyidina Bilal alipokuwa amepewa mshipi kumpiga Ammar bin Yasir, alikataa kumpiga. Utba akamwambia, kwa nini humpigi huyu? Akamwambia, naona ni makosa. Mmoja akamwambia, mpige huyu, ni mtwana huyu. Bilal akamwambia, Bwana Mtume asema, na ilikuwa ni miujiza, annasu sawasiyun fil islam ka asnanil misht. Sasa Bilal aliposema maneno yale, wale Makureshi walishtuka sana, hawakujua kwamba ule Uislamu ulikuwa ushaanza kufanyaje, kutambaa. Na mmoja katika falsafa, sasa twarudi katika falsafa ya zakatul fitri, kama ilivyo falsafa ya haji. Utakuta haji watu wote wavaa nguo nyeupe na wanavyozifunga zote wazifunga pamoja. Ile ni Mwenyezi Mungu kuonesha nyinyi wanadamu ni kitu sawa sawa. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hivyo utajiri, uzuri wote haufanyi kazi, ushuyukh unaofanya kazi ni uchamungu, na ile kutii ile haji kuvaa nguo moja ni taa, ni katika uchamungu.
Kwa hivyo mmoja katika falsafa ama umuhimu wa zakatul fitri ni kwamba kila mtu yuwatoa. Milionea yutoa hiyo hiyo, maskini wa katikati yuwatoa hiyo hiyo, maskini wa chini yuwatoa hiyo hiyo, mtoto mdogo yuwatolewa hiyo hiyo. Ni falsafa kubwa sana hii inayopatikana leo. Ukienda airport kuna classic, ukiingia airport kuna mahali yaitwa gold, ngine sio yaitwa silver. Hata ukipanda ndege kuna vile viti vizuri zaidi kule mbele na katikati. Lakini angalau Uislamu wajaribu kutufundisha kupatikana usawa, isipokuwa kwenye ucha Mungu. Na ucha Mungu anaujua zaidi ni yeye Mwenyezi Mungu, si sisi. Yeye Mungu ndio yajua zaidi. Na moja katika falsafa inayopatikana katika, maanake nimeshika mada ya shekhe aliyotangulia, mmoja katika falsafa aliyesema yeye ni kutwahirisha, kwamba purification. Katika ile purification kuna na compensation inayofuata katikati, kwa sababu wewe ukitoa zakatul fitri huwa kama umelipa faini kwa ile makosa uliyofanya, mbali na kujisafisha. Kwa hivyo ni fidia kwa makosa uliyofanya. Fitri pia Idul Fitri, baadhi ya mashekhe ama wale wa lugha wa Kiarabu wasema ni victory, ni ushindi. Sisi tunatoka katika 30 days, tumepigana kutofanya madhambi for 30 days, tumepigana kuketi na njaa for 30 days, tumepigana kutoa mambo fulani for 30 days. Sasa leo tumekuja kutukua kikombe. Tabani watu wakifanya victory wakia kikombe si hupewa zawadi. Sasa ile fitri ndio zawadi ya kusherekea. Na kusherekea unasherekea na wenzako. Yataka kila aliye maskini na yeye asherekee kama unavyosherekea wewe. Ndio waambiwa ukitoa kitu utoe kitu kile ambacho wewe wala ule maskini aweze kukipata. Waweza mathalan ukampa na pesa, pengine yeye mwingine amempa chakula, ile pesa aweza pia akanunulia nguo, akafanyaje, akaweza kujisaidia, kwa sababu maadamu kile kitu kishakuwa ni chake, sasa uamuzi ni wake wenyewe. Falsafa ni kubwa, zakatul fitri ni muhimu sana ya watu waitoe, na pia ina hikma kubwa sana ndani yake. Ni pia ni gratitude, ni kumwambia Mwenyezi Mungu shukran, jazakallah khair kwa kuweza kunipa uhai nikaweza kufunga siku zote hizi mpaka nikamaliza. Moja pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataka ashukuriwe kwa mambo mema. Na ndugu zangu, nataka kuwapa tanabuhi moja. Mara nyingi tupate kufunga kwa sababu tumepitisha dakika 5 kulingana na nidhamu za hapa. Mara nyingi tukiwa twamaliza sisi hii Ramadhani, watofanya makosa mamoja. Kuna kitu chaitwa alhaya. Wale ambao wamepambana pambana na mambo fulani, siko hapa kusema makosa fulani, lakini utaona ndio waanza kukamia kutaka kuyafanya yale mambo. Ni muhimu sana mashekh, Sheikh alitangulia na wengine wanaokuja. Kuna amali za Lailatul Eid, alhaya, amali kamili. Kuna watu hukesha kwenye msikiti mpaka usubuhi kufanya zile amali ambao sisi huona, kama alivyosema mmoja katika mashekhe aliyotangulia Ustadh Muhammad, asema ukitaka kujua mwezi wa Ramadhani kwa Waswahili, angalia kumi la mwisho upungua. Ukitaka kujua ile ni mwanzo, utaona umejaa msikitini bila kuangalia tarehe. Ukiona msikiti umejaa, jua ni katika kumi la kwanza. Ukiona umeanza kupungua kupungua, jua ni la pili. Ukiona sasa umebaki kidogo, jua Ramadhani kabla karibu na kumalizika, hata bila kuangalia tarehe. Huwa twakosa ile falsafa ya Ramadhani, ya Ramadhani. Na ni muhimu sana tuweze ile dakika ya mwisho ndio tutilie nguvu zaidi, ili iweze kutukua ile momentum, tusiweze kufanya ama kurudi kwenye maovu. Mimi pia nataka kumalizia hapa nikisema nashukuru sana Sheikh wetu Sheikh Aba Hassan ambao ametupa nafasi mara nyingi. Hata nikimuona Mheshimiwa Mwinyi ambao ni wa kule Changamwe, tulikuwa tukija pamoja hapa na akitupa nafasi zote tukizungumza. Sisi wengine tuna hisa nyingine, lakini yeye alikuwa katika hikma yake, kila Muislamu alikuwa anataka aweze kuchangia, kwa sababu sisi si mashekhe, ni kiasi tu ya kuweza kuyaeleza haya mambo. Mwenyezi Mungu ampe afya yake, Pale alipo, na kila ambao alikuwa ni ratibu wa hapa msikitini ambapo pengine ana matatizo yake, Mwenyezi Mungu amnyoshee mambo yake. Na vijana hawa ambao sasa wamekuwa ni mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awape ufunguzi, awape nafahamu ya kuweza kutumia hii fursa kuwaelimisha wazee wao na ndugu zao, bila kusahau kumwombea Mungu aliojenga hunu msikiti Sheikh Tahir, Sheikh Said na watoto wake. Mwenyezi Mungu amjalie huu msikiti uingie kwenye ile man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baita fil janna. Alitujengea sisi, tulikuwa hadhir hao, ukifunguliwa msikiti hunu twajua tarikhi ya msikiti hunu, twajua nani alitoa hichi kiwanda mwanzo kukaendewa mbio. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Ustadh Harith ndio alikwenda mbio, kina Yusuf Haji pia wakaingilia, na pia president alikuwa zamani pia, na kiwanda kikanunuliwa. Sheikh Tahir Mwenyezi Mungu akampa fahamu akakinunua officially kiwanda kama hichi. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri wote waliotangulia inshallah. Basi kama nimefaulu, wama taufiki illa billah, na kama pengine nimeteleza mahali, hawa vijana wetu, lakini mashekhe wetu waweza kuja na huyu pia shekhe akaja akarekebisha hapa, na kama basi hakuna makosa yaliyofanyika, basi nisifuni kwa siri inshallah. Shukran wa jazakumullah khair. Asante. Saidi asema niombeeni Mungu inshallah. Ahsan. Barakallahu fik.
Barakallahu fik wa jazakallah alf khair. Inshallah tunakushukuru sana na tuwatarajia inshallah tena na tena katika harakati zetu za Ramadhani na nje ya Ramadhani pia inshallah. Msikiti msikiti wenu, mahali mahali penu kama mlivyoeleza wenyewe inshallah. Sasa tutafungiwa na dua kutoka kwa Said Abubakar bin Sharif Alwi Al-Ahdal.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.